Hii kesi ya huyu wa juzi ambaye aliruka juu na mtoto itaendaje? And that is not judicial though, but the deaths of people, the deaths of people. But then what did this lawyer mean when they said that a murder person can be locked for one day na achiliwe? What did they mean?
Nami niliuliza hivyo jana, alikuwa anamaanishaje? Yani, let me tell you, sasa inaenda na mfuko. Hii vitu zinaenda na mfuko. Sasa kama uko na doo, ukienda pale kama umeua mtu umefanya nini, unaenda tu unatoka. Hiyo kesi inanyamaziwa hivyo inafungiwa. If you are poor, uenda tu ibe kuku msee, unaweza kaa sela hata mwaka mzima. That's why these people are going for the poor, because they know the poor cannot stand for themselves. Hawawezi afford lawyer, hawawezi afford mtu wa kuwasimamia kesi, hawawezi fanya kesi.
But si wewe ngoja, I want we. Si kwa constitution inasemaga you should be provided one for by the state. The state should give you a lawyer. But we are not given Miranda laws.
Hawa wakikuprovidea msee.
Na niliso Miranda, let me Google them again. The Miranda laws of Kenya. Sawa? Let us see.
Hey, this country of ours. Yani, people will love our country, but the people, the government that is governing us, inataka kutuweka in another side that, but don't hate your country. Just hate the government. The people who are governing you.
No, me nasemaga Kenya will always be my first love. Kenya is the thing.
Juu hao ndio wanafanya mambo yanaenda venye yanaenda. Nyinyi mkitaka yaende vizuri yanyooke, au lazima wanataka wapige kona. Lazima tu wanataka kupitia shortcut. Shortcut is always dangerous. Mlifikiria
Haya.
kidogo. Mlifikiria venye mmeendea Albert hakuna mtu atajua mmeendea Albert nyumbani kwao.
Hakuna. Babake hana do.
Mkafikiria mkiua Albert hakuna venye tuta understand venye mlimuua. Lakini who are we?
Tutaachana tu nayo.
Who are we? Tutaiongea, tutanyamaza. Wase venye sasa tuko rada, don't touch our agency.
Don't touch us.
Don't touch.
Don't even look at us bad. Unataka tu vibaya tu feel tuangalia tu vibaya na iende vibaya.
Wrong.
So in Kenya, the rights of an arrested person are similar to Miranda rights in the US, are enshrined in the Constitution and ensure fairness during police investigation. These rights include being informed of the reason of arrest. Unainformiwangwa? Are you informed in Kenya why you've been arrested? You're not informed why you've been arrested. You just arrested.
Nani aliinform you?
No, they were told to sign here. Ushaikuwa pingu bro, hata before ujue nini happen. Ushaikuwa pingu. Umevaa hiyo necklace.
Mimi nilipenda ule bro.
Umevaa bangles.
Kuna bangles mbili ya mikono mbili.
Bangles. Yeah.
Nilipenda ule bro mwenye alienda kushikwa.
Wa?
Alienda kushikwa tu hivyo hivyo. Kwenda kushikwa alipiga huyo msee, ameweza unanishika kwa nini? Nimedu. Why can't you just come and explain tumekuja kushika juu ya hii na hii na hii. Okay? So ujue unaenda mahali fulani kuandikisha statement na mambo iko hivi na hivi na hivi. Just like, why can't you just explain? Why can't you just explain to us when you're coming to arrest us? It's so good for you to come and explain. Hata mtu aende mahali, kuna kweli, hata mwenyewe anaanza kukua, by the way, kweli nilidu. Lakini amekuja, lakini nimefanya, yes nimefanya. Lakini unakuja, unaniweka pingu mbele ya msee, akikupiga raundi tunawapiga. Raundi tunawapiga kama mbaya mbaya. You can't just come hivyo, unakuja unaniweka pingu, enda unanishika, unanipiga jeki, ha? Twende.
Ushashikwa haga msee.
Sasa unashangaa kwani nimedu? Yaani hata kama ulikuwa umefanya kitu unaanza kuwa confused, kwani nimedu? Mbona nashikwa? No, you don't supposed to be. It doesn't supposed to be like that. Ani simkae mtu, mseme Tila, by the way, Tumekuja sisi ni DCI ama sisi ni afisa wa polisi kutoka mahali fulani na fulani.
Kwanza ndio maana kuonyesha baji vizuri uelewe ndio hii.
Mimi naitwa fulani na fulani, baji yangu ndio hii, askari wa mahali fulani hivi hivi.
Aya, ibaki umejua this is what umeshtaki.